Tanzania kwa uamuzi wa busara wa kuleta mashindano haya Morogoro. Vile vile kipekee niwashukuru TFS kwa kuruhusu hifadhi ya msitu wa TFS kutumika katika mashindano haya. Hii sio tu inaleta usalama kwa watumiaji wengine wa barabara kama vile bodaboda, mifugo na wananchi, bali pia ni fursa ya kutangaza utalii wa ndani na kuonesha jinsi nchi yetu imebarikiwa na misitu na ardhi iliyohifadhiwa vizuri. Ndugu zangu, namshukuru sana ndugu Ahmed Huwel, mtendaji mkuu wa Mkwawa Group of Companies, sio tu kama mwanamichezo bali pia kama mwekezaji mwenye moyo wa kizalendo. Kupitia kampuni zake ametengeneza fursa nyingi za ajira kwa vijana, kina mama na makundi mbalimbali ya wajasiriamali. Serikali inakuunga mkono kwa moyo wote, kwa sababu kupitia mashindano haya uchumi wa eneo letu unakuwa. Pia niwashukuru wafanyabiashara wengine kwenye hoteli, migahawa, wauzaji wa maji, ice cream, vituo vya mafuta na hata bodaboda watanufaika moja kwa moja kupitia mashindano haya. Hii ni faida kubwa kwa mkoa wetu wa Morogoro na taifa letu kwa jumla. Ndugu zangu, kwa upande wangu leo nimekuja kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kushiriki kama mdau wa michezo kwa ajili ya kujionea mashindano haya kwa macho yangu. Mimi nimezoea kuyaona kupitia Azam TV kwenye kipindi cha Racing Show. Tunawashukuru sana Azam TV kwa juhudi kubwa za kukuza mchezo huu hapa nchini. Leo nataka nami nishuhudie live au mbashara, sio kusikia tu au kuona kwenye TV.
Hawa ndugu zangu wanapokaa wakaanza kufikiria kufanya jambo kama hili katika mji wao, wanakuwa wamezingatia mambo mengi ya usalama, ya mvuto kwa nani. Kwa hiyo wanakuwa wamezingatia mambo mengi. Sasa yale mambo mbalimbali waliozingatia kabla ya kuleta mashindano hapa, wadhamini nini, yakawashawishi kwamba twende tukafanya mashindano haya Morogoro. Hicho ni kielelezo kwamba Morogoro ina uwezo mkubwa wa kuhost, wa kuhimili mashindano haya, lakini pia ni kielelezo cha mvuto wa Morogoro, lakini pia ni kielelezo cha uwezo wa serikali ya Tanzania kwa ujumla kwamba vitu hivi ambavyo vina mtazamo, vina sura, watu wa kimataifa ambao mmeona kuna madereva waliowahi kushiriki ubingwa wa dunia wamekuja ndani ya Morogoro, wamekuja ndani ya Tanzania. Hiyo ni kielelezo kikubwa sana. Yaani unajua sisi tuna kawaida kuona mambo mepesi mepesi. Haya sio mambo mepesi, ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo naishukuru serikali, nashukuru kwamba wameona umuhimu kwamba waziri mwenyewe wa michezo amekuja kushuhudia jambo hili. Na mimi nawashukuru wana Morogoro wamejitokeza kwa wingi mno kwenye jambo hiyo. Ni ile inaitwa kujitambua, wanatambua kwamba hili jambo ni kubwa sana. Kwa mimi nimefurahi sana sana, ndani ya nafsi nimefurahi. Na tumeongea nao, tumewaomba watu wa shirikisho la dunia FIA kwamba mwaka huu kama hii ni chachu chachu kachumbari, basi mwakani wailete tena, ili mwakani tujipange na iwe kitu kikubwa zaidi sana.
Naitwa Yohana Emmanuel Manu, natokea Mkwawa Leaf Tobacco Limited. Faida kubwa ya kufanyika mashindano haya Morogoro ni kwamba anajenga hamasa na pia michezo inajenga umoja na ushirikiano katika nchi zetu za Afrika, na pia imekuwa ni faida kubwa sana kwa sababu imefanyika katika nchi yetu zaliwa Tanzania na pia katika East Africa, yani Afrika Mashariki na Kati. Kiuchumi pia inainua vitu mbalimbali kwa sababu bidhaa nyingi zinakuwa zinauzika na mizunguko ya vitu mbalimbali inakuwa inaweza kufanyika kupitia uchumi, inaweza ikakuza faida mbalimbali kupitia hata katika sekta ya utalii na sekta mbalimbali ambazo zinaweza kukuza uchumi wetu wa nje na ndani ya nchi.